Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana asifiwe. Karibu katika kipindi cha Command Your Day. Ni asubuhi nzuri. Wewe ambaye unanitazama, nataka uwe na nguvu na neema ya kutamkia asubuhi yako baraka. Kitu chochote ambacho kinatoka katika kinywa chako, Mungu huwa anakiangalia. Biblia inasema Mungu huwa analiangalia neno lake apate kulitimiza. Unatamka nini unapoenda kazini, unapotoka kwenye nyumba unayoishi? Unatamka nini? Hebu kuanzia leo anza kufungua na anza kufunga kila kitu ambacho hukitaki katika maisha yako. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 18 na ule mstari wa 18, amini nawaambia yote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloniomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Mwaka huu asubuhi hii, kabla haujaenda kwenye shughuli zako, hebu jifunze kukusanyika pamoja na watakatifu. Nazungumza na watu ambao hamjaenda kwenye nyumba ya Mungu muda mrefu. Yamkini ulikwazwa, yamkini ulibadili dini, uliolewa na mtu ambaye amekutoa kwenye dini yako, ama ulioa mtu ambaye amekutoa kwenye dini yako. Yamkini uko safarini, yamkini umebadilisha mazingira. Mahali kokote utakakokuwa, jitahidi uishi maisha yanayorudisha utukufu kwa Mungu. Utaishi maisha yanayorudisha utukufu kwa Mungu kwa kuitamkia asubuhi yako, biashara yako, mahusiano yako mambo mema. Ebu fungulia neema, fungulia baraka, fungulia kibali. Ebu tamka vitu positive. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Alafu Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, mtu akinipenda, kazi nilizofanya mimi naam naye na zaidi atafanya. Mungu anataka umwamini, Mungu anataka umsikilize, Mungu anataka usiogope. Ukisoma Marko 5 mstari wa 36 anasema, lakini Yesu aliposikia lile neno likinena, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Unapoamka kwenda kwenye shughuli za mikono yako, amini Mungu atakupa pesa, amini Mungu atakupa amani, amini Mungu atakupa kicheko. Mungu anataka uamini tu, alafu ufungulie kibali, ufungulie baraka, ufungulie uaminifu na ufunge kila mipango mibaya ya adui juu ya maisha yako kwa kutamka neno la Mungu. Bwana asifiwe. Yesu anawaambia kwamba usiogope, amini tu. Neno usiogope limezungumzwa mara nyingi. Kuna wakati ambao watu walikuwa hawaziamini kazi za Yesu, lakini tunaona wewe unayenitazama asubuhi ya leo una nguvu ya kufunga mamlaka za kishetani kwa sababu ndani yako uko uweza. Biblia inasema aaminie amekwisha kuokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Huwezi kufunga adui asikutese kama bado unaishi katika maisha ya dhambi. Tubu leo dhambi ambayo umeitenda, chuki, hasira, wivu, uchonganishi. Mungu anachukia watu wazushi, wachonganishi, wazinzi, washerati, watu ambao hawana dalili ya kubadilika. Ebu omba neema ya kufunga tabia mbaya, ya kufunga uvivu, ya kufunga kutokurudisha pesa za watu unapokopa madeni, na Mungu atakusaidia. Kwa nini ufunge? Yesu anasema kwenye Luka 10:18 akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ndani yako mtu unayenitazama asubuhi ya leo, uko uweza wa kutamka chochote. Usiseme mimi sina dini, usiseme mimi mbona sijui kuomba.
Ndani yako iko mamlaka ya kuzuia adui asiharibu uchumi wako, ya kutamkia roho ya kiasi. Unapopata fedha, unapopewa watu na Mungu, uwe na kiasi na namna ya kuchukuliana nao. Nami nakuombea asubuhi ya leo. Biblia inasema lolote mtakaloliomba, mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Hebu funga mambo mabaya. Unaweza kutamka kwa sababu shetani alishashindwa. Biblia inasema tumepewa sisi amri. Tumepewa sisi amri. Wewe unayenitazama unayo amri ya kuamuru nguvu za giza za ukoo wenu zisifanye kazi. Wewe unayenitazama unayo amri ya kuamka usiku kuomba, kumuita Yesu, kumuita Mungu ambaye aliruhusu uwepo wako hapa duniani na atafanya jambo katika maisha yako. Hebu funga nguvu ya uharibifu wa uchumi wako. Hebu funga maneno mabaya ambayo adui anayatuma yanaharibu moyo wako. Hebu funga kila hali ambayo unajua imeendelea aidha kwenye ukoo wenu. Iko nguvu inayoweza kukutoa katika hayo mambo. Hebu futa maneno mabaya. Isaya inasema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofanikiwa. Asubuhi unapoamka, itamkie asubuhi yako ya kwamba ninafunga huzuni, ya kwamba ninafunga mateso, ya kwamba ninafunga aibu, nafungulia utisho, baraka, upendeleo. Popote nitakapopita, Mungu utanikubali na watu watanikubali. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Yesu alikuwa na mama yake harusini, divai ikaisha. Biblia inasema Yesu alipoambiwa divai imeisha, akamwambia saa yangu haijawadia, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako na mabalansi. Yesu akawaambia ajalizeni mabalansi. Muujiza wako utatendeka kwa wewe kutamkia asubuhi yako ya kwamba nimefunguliwa, ya kwamba nitaishi, ya kwamba nitamiliki na kutawala, ya kwamba sitokufa kifo cha mapema, ya kwamba hata kama nina HIV nimeathirika na kunywa dawa bado nitaishi. Fungua uhai, fungua uzima. Yesu Kristo ni Bwana wa uzima. Wewe unachotakiwa ni kumwamini tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutamkia asubuhi yako baraka, na kutamkia kazi ya mikono yako ushindi, na kuitamkia elimu yako ya kwamba utasoma na utamaliza chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutamka ya kwamba ninafunga kila mashambulizi kupitia ndoto, ninafunga kila mashambulizi kupitia watu, na itakuwa kwako katika jina la Yesu. Biblia inasema akawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Na mimi asubuhi ya leo nakwambia Mungu anataka lolote utakalolifunga hapa duniani na mbinguni linafungwa. Hiyo chapter inafungwa. Maisha ni katika ulimwengu wa roho. Na wewe unayenitazama asubuhi ya leo, unapotoka kuelekea kwenye kazi ya mikono ama uko safarini ama uko kwenye mapumziko, jifunze kutamka kuliita jina la Yesu. Biblia inasema tulipewa jina la Yesu. Usiseme mbona mimi niko kwenye dini, nitafanya fanyaje? Nifanyeje Nabii Olivia? Nataka nikwambie, Mungu anataka wewe umwamini tu. Ziamini kazi zake, waamini watumishi wake, ndipo maisha yako yatafunguka. Lolote utakalolitamka lifungwe, litafungwa mbinguni. Na lolote utakalolifungulia, maanake ndani yako kuna uweza, ndani ya kinywa chako kuna uweza. Bwana Yesu asifiwe. Nami na asubuhi ya leo nataka nitamke upendeleo kwenye kazi yako, nataka nitamke kibali kwenye kazi yako, nataka nitamke amani, nataka nitamke uponyaji. Mungu akukumbuke na akusaidie. Jifunze kufunga mambo mabaya na kufungulia baraka na kufungulia neema ya Mungu. Wewe ni mshindi, hakuna kitu kinaweza kikakushinda. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.